Nimeona kuna haja ya kuimarisha au kupata msukumo katika sekta ya sanaa na hasa wacheza ngoma wa Zanzibari. Kwa hiyo nimekaa miezi 8-9 iliyopita nikabuni ili suala la kuwawezesha na kuwaibua wapigaji ngoma wa Zanzibar wazawa ili waje katika platform ambayo wataweza kuonekana. Kwa hiyo nikaja na tamasha hili linaloitwa Mwangaza Music Festival ambalo limezaliwa hapa Zanzibar na nimeliandaa mimi pamoja na mwenzangu Strace ambaye ni Mwafrika Kusini, na yeye ni mwanamuziki, ana degree na amesoma muziki na amekwenda Europe kujiimprove zaidi katika mambo ya muziki. Kwa hiyo nikirejea katika madhumuni ya Mwangaza Music Festival ni kwamba kuwaibua na kuwawezesha wazawa wapate kuonekana katika platform tofauti za Zanzibar ili wapate kujenga kazi. Na katika process ya kujenga kazi ina maana tunaibua kipaji cha wazawa na tunasaidia utalii wa Zanzibar vile vile. Kuonesha kwamba katika entertainment sector sio disco peke yake, lakini ngoma za utamaduni zipo vile vile. Na wako watu ambao wana vipaji wa kuzicheza hizi ngoma zikaonekana katika upeo mzuri kabisa. Kwa hiyo ndo tumeanzisha hii Mwangaza Music Festival, lakini tuna combine sio ngoma za wazawa tu, lakini tunataka kumuonesha yule mtazamaji tofauti mbili katika ngoma za utamaduni wa Kiafrika na wa Zanzibar, na hususan tukimix fusion ya mziki wa kileo. Tamasha linaanza kesho rasmi Fumba, ambayo sehemu ya kwangu mwenyewe, ambayo tutacheza pale tarehe 15 kesho na tarehe 16. Halafu weekend inayofuata tamasha litaendelea hapa Ngome Kongwe mjini kuanzia tarehe 22, 23 na 24. Halafu tena litaendelea wiki inayofuata weekendi siku moja ambayo tarehe 29 Bwejuu. Kwa hiyo tukimaliza Bwejuu tumepata ruhusa na changamoto tulizozipata, serikali kidogo imetusaidia kupa kwa bei nafuu kidogo, tumepata uwanja wa Mau. Kwa hiyo tarehe 30 mwezi huu tutamalizia tamasha letu kilele chake uwanja wa Mau saa 10 mpaka saa 6 usiku.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.